Dhambi inakunyima kuona madhara yake ya baadaye. Itakupa kuona faida unayoipata wakati huo. Wakati yule boyfriend wako anakutumia hela, una enjoy maisha, umenunua iPhone, safi kabisa. Unakuwa una enjoy. Lakini siku utakapoanguka katika dhambi, maumivu yake huwa yanakuwa makali sana. Kwa bahati nzuri mimi nimewahi kuanguka kwenye dhambi na ninajua maumivu yake. Wakati unaifuata dhambi, kunakuwa kuna promise nyingi sana. Dhambi itakupromise raha. Biblia inasema kwenye Waebrania sura ile ya 11 mstari wa 25 ya kwamba Musa alipokuwa mtu mzima, kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima alikataa kuitwa mwana wa binti Farao. Akaona ni afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha katika dhambi kwa kitambo. Dhambi, watu wa Mungu, ina furaha. No doubt about it. Ina furaha. Kuna kiwango cha raha na starehe unapofanya dhambi, ila majuto yake utasahau hata raha yake. Amnoni wakati anaona anampenda dada yake Tamari, anaona nikimpata huyu moyo wangu utasuzika. Lakini baada ya kuzini naye tu, machungu aliyokuwa nayo akamchukia kuliko upendo wake wa kwanza.